Wetu wa Mtwara ni miongoni mwa mikoa ambayo inazalisha zao la korosho kwa kiasi kikubwa sana, na wakulima wengi wa korosho wamekuwa na changamoto za kuwa na bima kwa huko nyuma, kwa maana kwamba misimu inapoendelea fedha wanapokea, lakini kuna uhitaji wa kibaadaye kutibu afya zetu ili kuimarisha viungo na mwili wetu, na baada ya hapo tuendelee na uzalishaji. Tumeona katika jitihada za serikali lakini pia mfuko wa taifa wa bima ya afya kushirikiana na taasisi nyingi za fedha ambazo zipo mkoani Mtwara kuweza kuwatengeneza na kuwapa kuwajengea uwezo wakulima, lakini kuwashawishi waingie katika mifuko hii. Utaratibu gani mmeanza kuutumia ili kuhakikisha wakulima wote ambao wapo katika mkoa wetu wa Mtwara wanajiengage ama wanaweza kupata huduma za kiafya kwa kupitia pato lao, lakini kwa kupitia misimu yao, lakini kwa kupitia fedha zao ambazo wanazipata kupitia kilimo wanachokilima?
Ya, ni kweli sisi pamoja na serikali kwa ujumla zimefanyika jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba wakulima hawa wa kwetu tuliokuwa nao, sio wa Mtwara tu, katika nchi nzima wanaolima yale mazao kimkakati, ikiwemo zao la korosho, kwamba ambao wako kwenye ushirika wanaweza kuingizwa kwenye mfuko wa taifa wa bima ya afya, ambao tena wamewekewa kiasi kidogo cha kuchangia shilingi 76,800 kwa mwaka tu.
Ya korosho.
Anachangia hizo na anapata huduma zote katika hospitali zote. Mwanzoni tulianza kwa wakulima kwenda kuwashawishi wakati wa msimu waweze kuchangia wapate bima wao pamoja na wategemezi wao. Haikuzaa matunda sana. Tukaja na utaratibu mwingine wa kuwajazisha fomu ya makubaliano kabla ya msimu, ili kwamba tuanze kuwatengenezea kadi, msimu ukifika waweze kukatwa, waweze kuchangia kile kiwango cha 76,800, lakini hiyo haikuzaa matunda makubwa sana. Baadaye serikali ikaja maelekezo kwa taasisi za fedha kwamba wakulima hawa wakopeshwe wakati hawana fedha 76,800, atakapouza mazao yake aweze kurejesha. Taasisi za fedha zikaingia kwa jitihada kubwa, na ipongeza sana benki ya NMB. Benki ya NMB imeshikia na kuhakikisha kwamba wakulima walio wengi wanaweza kuingizwa, lakini bado kulikuwa na changamoto ambazo zipo. Changamoto nyingine, unakuta wakulima wengine bahati mbaya unakuta akopesheki kwa sababu ana madeni mengi, sawa, akopesheki kwa sababu akaunti yake haiko hai. Mwingine lakini changamoto nyingine ambayo benki sasa hivi inalalamikia, wakulima wengi, kuna wakulima wengine wachache wanakuwa sio waaminifu, baada ya kukopeshwa hawarejeshi mazao, wanahama mpaka benki. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zipo, tuendelea nazo, lakini tunajaribu kutumia hata viongozi wa serikali, kwa maana serikali za kijiji, serikali za kata, kusaidia kuhakikisha wakulima hawa ambao sio waaminifu wanarejesha baada ya kupata matunda ya kuwa na kadi za bima ya afya. Kwa hiyo kubwa tunalolifanya sasa hivi ni kuendelea kuwaelimisha wakajue umuhimu wa kuwa na bima ya afya. Lakini walio wengi wamejua, na tunapokwenda kwenye mikutano tunapeleka na wale wengine waliopata mafanikio, wanakuwa wanatoa shuhuda. Mmoja hapa alikuwa anatoa ushuhuda kwamba mtoto wake mdogo alikuwa na changamoto ya moyo, alizaliwa na moyo una tundu. Alipokwenda wakamwambia kwamba mtoto anatakiwa operation pale JKCI milioni 8 za kutanguliza. Anakuambia mimi maishani mwangu hata milioni 1 sijawahi kuikamata. Lakini wakamwambia ungekuwa na bima, akasema mtoto wangu ana bima. Akasema leta hiyo bima. Akasema akafanywa operation, huo moyo tundu likazibwa, akatoka bila kutoa hata senti moja. Kwa hiyo akitoa ushuhuda kwa wenzake ambao walikuwa hawaelewi, wanaweza wanafanya.